Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning into my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. And guys, tumeona Mary ameamua that ni kweli ako ready kufanya kazi na OCPD na ameweza kufanya chenye alikuwa ametumwa aweze kufanya, whereby alikuwa ameambiwa akuje aseduce DCI, lakini sasa hakupata DCI, akaamua kuseduce senior. I think tunaona pale akimshikashika senior, akijaribu kumwambia venye anampenda. Yaani Mary amesahau vita senior alipigana kwa ajili yake, amesahau kusaidiwa, amesaidiwa na Senior Dave. Kweli binadamu ni binadamu jameni, binadamu ni binadamu. Hata ni afadhali kurushia mbwa kitu yenye ikikuona itakukaribia, lakini binadamu if kama ni hawa akina Mary, hakuna haja ya kusaidia. Senior Dave karibu hata auliwe na OCPD yule mwingine Kiplanya, shama alikuwa OCS guys, hata sikumbukangi. Karibu hauliwe na huyo jamaa akijaribu kuokoa huyu, karibu arogwe na yule babu akijaribu kuokoa Mary. Lakini sahii Mary ndiye anatumika kumaliza Senior Dave, just like venye daktari alisema. Daktari alisema akasema, senior utainukiwa, utafahamiwa mpaka na wafanyikazi wako. Kumbe ni huyu. Kumbe ni huyu alikuwa aanze kufanya hiyo kazi. Yaani anaulizwa vizuri, ati kwani nini niliona, nilikuona na OCPD, nilikuona na mtoto, ati hiyo ni AI. Senior hujui, mtu anaweza tolewa kichwa yako ikawekwa kwa mtu mwingine. Hata Mary ako na that knowledge. Yaani amepewa ujanja yote na OCPD, akaambiwa ukienda uulizwe kitu kama hii, we utasema ni AI. Sababu OCPD alikuwa anajua vizuri that ni kweli alipost hiyo video, so Mary ameshaonekana. Yaani ako ready kufanya kazi na OCPD. Alafu hii nayo si uchawi, hii nayo si madawa. Hii ni kutaka, sababu Mary ni mtu amefanya hizo kazi sana. So Mary ni damu yake ina nini? Inachemka, inamwambia henda ukafanya hizi kazi. Mary damu yake tu inalia kurudi kwa ugaidi. Not the matter of ati kurogwa nini ama nini. Huyu anajiroga mwenyewe. Huyu anajiroga mwenyewe guys. Hapa hakuna ati za akaingizwa akafosiwa nini. Huyu ni venye hako ready kufanya uhalifu. Ukiona akipata nguvu ya kufikiria kuseduce boss wake, hata angesema basi acha niachane na huyu, sababu ni mtu ambaye ananipa chakula. Je, hii mission ikifail nitafanya nini? Kama tu venye alisema mimi usinitume kwa DCI, usinitume kwa Charles, nitume kwa mtu mwingine yoyote yule. Lakini hakusema usinitume kwa senior. So yeye kutumika kwa senior hako sawa, ako comfortable. Tunamuona mpaka amebeba acid. Yaani huyu ni mtu wako ready kabisa kumaliza senior. Kumaliza senior acid. Acid ni nini haiwezi fanya guys? Naye Mungu ni nani? Naye Mungu ni nani watu wangu? Sababu saizi senior hangekuwa na uso. Alafu amebeba acid mingi. Hata sema ni bahati guys, ile acid haikusplash. Imeanguka tu mahali, ikaenda ikafungukia pale. Kama inge splash, ingeweza kuangukia senior at least dot, ama iangukie mtu mwingine dot. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu anaficha senior. Mary, utatupea OCPD na utatupea mtoto. Yako mission imefail. Mission yako imefail ya kuharibu senior. Imefeli ya kuharibu senior. Senior saizi hata hufai kupatana na mtu yoyote ati mnaongea ati hivi face to face. Haujui ni nani unaweza tumiwa na OCPD. Sahii haufai kukaribiana na mtu ati mnaongea. Mnaongea what? Sahii acid tungekuwa tunasema kesho hauna kichwa ama hauna macho ama uso imechomeka.
Hatujui tungekuwa tukisema nini mfanyikazi wako. Na saizi tunaona Irungu mwenye alikuwa kwa master, umeambiwa amechange, umemrudisha kazi. Mimi senior sijui utawahi soma lini. Senior sijui utawahi lani lini. Irungu ni mwenye alikuwa ametumwa kung'ang'ana na wewe, kung'ang'ana na wewe, Mungu akakuficha. Kidogo kidogo amerudi form, amerudi hapo. Huyo ni Mary naye anatumika na OCPD. Then kidogo kidogo aende na huko aponee, arudi, umrudishe kazi. That why unaambiangwa na Freddy, sio kila mtu wa kuajiri, sio kila mtu wa kuhurumia, sio kila mtu wa kusaidia. If kama umeokoa mtu katika hali mbaya, if kama umeokoa mtu katika hali ngumu, if kama umeokoa mtu mahali popote pale, acha huyo mtu aende zake. Acha huyo mtu akakukumbukange na ulimsaidia, ulimuokoa. Lakini si ati kila gaidi ukiokoa sina unaileta kwa ofisi. Angalia Mary hata yani huyo alikuwa afanya worse. Hata afadhali Illuminati ya Irungu tungeomba. Afadhali Illuminati ungekemea na maombi senior. Acid sijui ni kifo ama ungefanywa nini. Senior, ondoa Mary kwa ofisi yako kabisa. If kama Mary ashikwi, Mary anafaa afungwe maisha guys. Afungwe maisha. Hapa hakuna kile cha ati ni kurushiwa amerushiwa, ati ni kujaribu anajaribu kuingizwa. Huyu ni gaidi. Huyu hata ni venye hakuwa amepatana na yeye na master. Hata yeye angekuwa huko kwa Illuminati. Yaani hakuna mtu mwenye tumewahi ona hapo umeajiri genuine, labda Elvis. Na Tycoon. Hata Tycoon kidogo tu kanaweza sahau na ukakute huko nje. Although Tycoon anaendanga kukutusi huko. Angalia wale magaidi uko nao, wa Acid, wa Illuminati. Kuwa makini sana senior. Hawa mama na hawa hawakutokea haraka. Afadhali wangekimbia mbio, kwanza wamtandike. Hawangengoja mpaka kitu kama hiyo ifanyike. Hata ndiye mungechukua hiyo acid mumumwagilie. Guys, mi vitu zingine nasemanga back to the sender. Si maombi, back to the sender. Nichukue na nikumwagilie. Tukienda pale niseme ulikuwa umekuja kunimwagilia, mi nikaigonga ikakuangukia. So makosa itakuwa ni yako. Hiyo acid ilikuwa inafaa amwagiliwe. Mi sijui kwa nini mnahurumia hawa watu. Yule mwingine tuliona alikuwa anataka kupea daktari poison. Tukasema apewe the same poison, mkahurumia. Hii ni acid. Senior Dave, sijui ungekuwa wapi saa hii. Chukueni hiyo acid mumumwagilie. Hey, this is too much. This is worse. This is worse guys. Hii sijui tuite nini, acid. Sijui tuite nini, lakini Mary, utatupea OCPD na utatupea mtoto na utatuambia pia ni wangapi ambao umesaidia watu kukidnap. Guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.